Kenya ndo nchi pekee Afrika wananchi wake yani kama wamepagawa hivi, wanamwambia oya mkubwa, unless otherwise.
Kenya ni nchi ambayo watu wake hawapendi ujanja ujanja. Yaani kama umefanya kitu nyoka, umekifanyeje?
Mafuta imepandishwa Kenya. Wakenya wameandamana, wameenda wakachoma stesheni yao ya mafuta. Wakaenda wakachoma stesheni pale wanakunyia mafuta, wakaenda wakaichoma. Wakenya tunawaambia kitu moja. Wakenya siku moja mtakuja kujichomea ndani ya hiyo Kenya, mtakuja kujichoma nyie. Mtakuja kujichoma ndani ya hiyo Kenya, mtakuja kuiondoa Kenya kwenye map ya Afrika.
Kenya waache tu bobu, Kenya hakuna kinachoshindikana.
Kiwa Kenya.
Punda amechoka. Punda amechoka. Statement ni moja. Weka mawe.
Wengine wakiamua kubadili steni kuwa uwanja wa mchezo.
Kuna chakula watu walitumiwa jana, hizo tutawapea leo, lakini magari haziendi kabisa.
Binafsi nikikaa nikiangalia Kenya naona kama ni channel ya vituko mbinguni. Alafu hawa watu sio watu wa kawaida.
Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go!
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them if they are your neighbors to come and help you out to fight against bad governance.
Kenya ndio Sodoma na Gomora. Eh? Au ile bangi tunaosikiaga labda Kenya ndio bangi yenyewe. Eh?
Guys, welcome back to our YouTube channel once again. So of course tuna trend tena, we are trending kama kawaida. Yaani vituko zenye Wakenya tu walifanya jana. Hey! Hey, Wakenya. Unajua like yani maandamano tu, yani tu andamane rudi home. Vituko tu, mara mcheze ball, mara sijui mcheze kati, mara sijui mfanye nini. Hey, Wakenya, yani nyinyi tu like you guys are always special in whatever you do. Nyinyi hamwezi tu fanya kitu normal. Like yani okay, tumesikizana tunaenda kuandamana. Hatuwezi enda tu tuandamane tu. Mimi nakwambia kama kuna mtu mwenye who is always suffering is the president of Kenya. Ah, that guy is suffering. Hata yeye mahali penye yako, hata hajaongelea mambo ya mafuta kwa sababu he is suffering each and every day. Anaamka hivi vituko tu, Wakenya wana trend na vituko tu, vituko tu, vituko tu, vituko tu. Wewe Wakenya mimi nawapatiaga heshima yenu. Like you guys, uzuri yenu naye muogopangi. Na even the government knows that. Ati Wakenya waogope? Ah, hata muende waende waandamane mtu akufe, they will still go without any fear. Hata tena iwashtui, they will go back to that street. Kenyans just fear these people. So of course we are trending in Tanzania. Now, not only in Tanzania, in all the Africa. So I want you to listen to some of the reactions. Then we'll come back and talk more. Don't forget to like, don't forget to support the channel through the till number.
Zetu wamefanya maandamano ya hii issue ya mafuta kuongezeka bei. Hivi ndugu zangu, mnawaka kuwa Kenya ipo East Africa? Usicheke afishe dhambi. Maana issue wanazozifanya. Bwana, Kenya hapo juzi wameingia maandamano au wamefanya maandamano kuhusu issue ya mafuta kuongezeka bei. Na tunajua kuwa issue kubwa ni hii vita ya Iran na wa Marekani na wa Israel. Sasa hii issue bwana, nilisema mara ya kwanza wakati naongelea kuhusu vita ya Marekani na hawa wa Iran, na nikasema kuwa kuna vitu vingi vitapanda bei na kuna issues zitatokea kupitia tu hii vita. Sasa mafuta yameongezeka bei, sio Kenya tu, na huku yameongezeka na sehemu nyingi yameongezeka, lakini ni changamoto ambayo imetokea kwa wenzetu huko na sisi huko imekuja imetukumba. Sasa Kenya bwana wameingia kufanya maandamano. Usicheke shida. Sasa kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba wenyewe wanasema kuwa mafuta hajawahi kupanda kiasi kile, lita moja sijui 200 ya Kenya. Sasa kitu ambacho kimenishangaza ni hawa jamaa kuchukua gari la majiwasha, wakalichukua lile gari alafu wakatoa mafuta ya kwenye lile gari wakagawana, alafu wakachukua yale majiwasha wakaweka kwenye tenki la mafuta. Alafu akasema mjue kuwa ni kiasi gani imekuwa ni shida tangu mafuta yapande bei, kwa sababu usafiri pia umekuwa umepanda bei, na yani kila kitu kimepanda bei kutokana na nini? Na kutokana na hiyo vita. Lakini wenyewe hawaangalii vita, hususan hiyo vita ya Marekani na Iran. Wenyewe wanaangalia tu mafuta Kupanda bei, na wanamlaumu rais wao kwamba kwa nini kapandisha mafuta bei. Wenyewe waangalii vita. Sisi tunajua kuwa vita hii ya Iran na Marekani ndio imesababisha mafuta yapande bei. Kwa hiyo wenyewe wamechukua mafuta ya gari washa wametoa, alafu wameweka maji, alafu wamesema gari itembee sasa kama inaweza kutembea. Wakenya hapana, Wakenya. Sina cha kusema.
Bana, hiyo tear gas bana. Bana, mpunguze nini? Kuna vitu mweka hapo ni kama mweka cinnamon. Hiyo si kama ya last time. Hiyo ni mbaya. Hiyo inafanya uchukue nduthi mbio. Hiyo sijapenda hiyo. Hiyo that one is not good. Hiyo sijapenda. Yeah, lakini ni poa juu si bado inanunuliwa na pesa ya nini? Ama hiyo mnachanga. Hiyo bado si ni tax. Si bado ni ya sisi kwa sisi. Ya bana, lakini mpunguze hiyo cinnamon. Na kachumbari, yani nyanya ilikuwa na bei, sahii mnaweka tu pilipili peke yake, si ndio? Ni mbaya. Ni mbaya guys, lakini mlisema ni baba peke yake anaweza peana holiday. Wakenya ni kina nani? Wakasema say no more. Wakajipea holiday.
Sidhani kama sisi wa Kenya tuko sawa. It's like we are in rehab. Mnaona maandamano ya polisi amesimama hapo tu, watu wanacheza mpira kando yake, ana otherwise. Wakenya is like we are not okay. Maybe Mungu ametuweka kama Kenya ni rehab yetu na tujui. Imagine tunaweza kuwa rehab na tujui. Because Kenya, the same same Kenya, nchi zingine Afrika mzima hazijaongeza hata fuel hike, hazijakuwa kama yetu. Sisi ndio tumeona tukue high kwa fuel. Yeah. Yaani hapa Kenya ndio sasa tuki-export kitu naanza kulia VAT imewekwa. Sijui sisi tunakuanga hatuko sawa. Eh? VAT yenye nawekwa peke yake utaanza kujiuliza kama Kenya ni rehab. Juu kila mtu anakaa ni kama hayuko sawa. Si serikali, si sisi, hatuko sawa wote.
Maandamano next ni rahisi sana. We si unajua mahali MP wako anaishi? Si unajua mahali seneta wako anaishi? Si unajua mahali gavana wako anaishi? Rundikaneni hapo. Akitoka, mketi chini muambizane diplomatically. Akikuwa na kiburi, makofi, mabare, hedi. Senate na legislature, MPs na senator, hiyo ndio takataka moja safi. Hapa debe inakuanga tu empty. Kazi yao ni kutuniwa kama redio. Panda shuka, wakilipwa na pesa za wananchi. Sawa. Tunaweza fanya na version yenu ya 2024, 2025 na tunaweza fanya na hii version mpya. Fikirieni alafu.
Najua president wetu ndio anakuanga na vituko zake pia, lakini sometimes mi nakaanga hivi namuonea tu huruma, eh? Unashangaa, hey, nini mimi, unaweza kaa tu hivi fikiria kuwa president hapa Kenya ni tricky bana. Kwa sababu it is not easy. Unajua being a president is a job, alafu being the president of Kenya it's a career on itself. Hiyo ni career on itself. Mimi niko sure mapresident wenyu wengi hapa Afrika waezi kuwa mapresident wa Kenya. They can't even deal with Kenyans. Kenya, we the country of the kingdom of vituko. They don't fear, they don't care, they don't. Hey, wa Kenya, jamanini, jamanini. Hey, you guys are special. You guys are always special. Like hata mkiandamana you guys mnaenda mnaandamana in a special way. Si ati normal tu hivi, in a special way. Mimi ni mawati by the way guys. You guys are the king of Africa. Oh, not only Africa, of the world. Hakuna maandamano mengine inakuwaga fun kama ya Kenya. I'm very sure In the whole world hakuna maandamano fun kama ya Kenya. It's fun. But again, tukue safe, si ndio watu wangu? Yeah, of course. Na tukue kadi, tukue safe na tukue kadi. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Na kama kawaida, don't forget subscribe, don't forget like, and don't forget to support the channel through the number. See you in the next video.